Zombo. Muhimu umekuilia mtu, yeye una haja, umsaidie haja yake aweze kuipitisha kwa usalama na kutosheka. Bitashdidi liyai ariya wa takhfifiha na ariya, wa huwa ismun lima yuaru lilaqdi almutadhammini biibahati alintifa'i mimma yahillu alintifa'u bihi ma'a baqa'i 'aynihi liyaruddahu min 'arin dhahaba wa jaa. Ariya latokana na neno ari au ara. Maana ara ni kitu kimezokuya na kimeondoka, au kimezondoka kimerudi. Sasa aria ni ina la kile kitu ambacho kwamba kilichoazimwa, kilitoka mikononi mwako kikaingia mkononi mwa mtu, kisa kitoka mkononi mwako kirudi mkononi mwa ule aloazima, yani kitarudi, yani kitatoka mikononi mwa ule mtu aloazimwa kirudi kwenye mkono wako mwenyewe. Ile ni aria. Haya ni mambo yako katika sheria, na asli ya haya ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imo kwenye vitabu au mapokezi ya Imamu al-Bukhari na Muslim, aliponena annahu sallallahu alayhi wasallam istaara farasan min Abi Talha farakibahu wa dir'an min Safwani bin Umayya yawma Hunaini. Mtume aliwahi kuazima farasi wa Abi Talha na akampanda, akaazima na dir'i, ni nguo ambazo kwamba zilikuwa zamani zikivawa kwa mtu kutaka kwenda kupigana jihadi. Akaazima Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Safwan bin Umayya wakati wa zita za Hunaini. Faqala Safwani akauliza kumuuliza Mtume, aghasbun ya Muhammad au ariya, umetukua ndio hutunirudishia mwenyewe tena au umeazima? Kuonesha haya mambo hayakuandayeo. Umetukua kitu hiki changu, umetaka nimekupa, sasa nataka niue, umeghusubu. Maanake mimi sikukupa kwa kuridhika, kwa nikupe nchako, au umeazima. Yote ni kutukua kitu kwa mtu. Sasa uwapo utatukua kitu kwa mtu kisa umrudishie mwenyewe, ni kuazima. Ukitukua kitu kwa mtu Maadamu hakukupa nchako, pale utakuwa umeghusubu. Nafahamikiwa? Ndio huyu bwana akamuuliza Mtume, hii umetukua ni ghusbi ama umeazima? Ndio inaonekana asli ya kule kuazimana kuko katika Uislamu, na imependekezwa, hata imeambiwa alladhina hum an salatihim sahuna walladhina hum wayamnauna almaun. Sasa hii la pekee ibaha, kufaa, alintifai, kupata manufaa, bima, wakati utakapokitumia kitu ambacho yahillu alintifau bihi, ni halali kitu kama kile ukitumie, maa baqai ainihi, na ukitumie kile kitabakia. Waweza ukampa mtu kitu na akatumia na akanufaika, lakini kisibakie, kimalizike, itakuwa sio kuazima. Kuazima ni kuazima kitu ambacho kwamba mwenye kuazima atapata manufaa. Yule mtu kwenda kuazima atapata manufaa, na iwe yale manufaa atakayokuyapata ni halali. Nafahamishiwa sharti ya pili, pamoja na kwamba atapata manufaa na atakayo kuyapata yatakuwa ni halali na yeye. Pengine anaweza kukupatia mtu manufaa lakini si halali kutumia. Mfano, lazima nami muyakazi wako nataka kwenda nyumbani siku hizi sina mke, si atapata manufaa lakini ni halali basi sharti ya iwe ile manufaa ni manufaa ya halali ama ni manufaa ya haramu. Ndio hii yahilu lintifau bihi, imefahamikiwa. Maa baqai ainihi, pamoja na kuwa manufaa utapata na kitu kitabakia, umrudishie mwenyewe vile vile namna ulivyokuwa umekichukua. Liyarudahu, amrudishie ili akirudishe kile kitu. Sasa hii aria imetokamana na neno ara, hiyo min ara, hili ni neno ara, yani dhahaba wajaa bisura, kimekwenda kimerudi kwa haraka. Ndio kuazima kitu umpe mtu atukue afanyie kazi shughuli zake akurudishie. La min al-ari, la haitokamana na neno ari, yani haikutukuliwa na ari, na ari ni aibu. Ara na ari, aria upo kinana aria imetokamana na neno tukua, rudisha, lakini ukienda ari nafahamikiwa itakuwa ni aibu. Kwa hivyo hii ni masala ya kuipekua lugha. Wahia, na neno lenyewe mustahabatun asala, kwa asili kitendo cha kuazimana ni kizuri. Lishiddati lhajati ilaiha, kwa ajili ya kuwa na haja nacho sana kitu. Kwa hiyo mwandani wako alikuwa na haja sana wakati kama huu, Apate kitu kama hiki mwazime. Umeelewa? Wakati tajibu, na mara nyingine huwa ni lazima mwandani wako ataka kuazimwa umwazime. Ka i'arati thawbin, kama kuwa ataka kuazima nguo, tawaqafati, ambapo imeshangaa, sihhatu salati, kusihi kwa swala, swala itakosa kuswaliwa au haitosihi swala yake wakati mtu ataswali hana nguo, au nguo unayo lakini si ya kumstiri, imesikilia hali na yeye ataka kuswali hana nguo ya kumtosha. Mwandani wako umekwambia lazima nami mwazime apate kwenda kuswalia, ndio hiyo hapo huwa imekuwa ni wajibu. Wama yanqidhu ghariqan, au kuazima kitu ambacho ataweza kwenda kumuokolea mwenye kuzama. Umepita pwani, umemwona kijana ama mtu huna mai, na ukiangalia mimi sina nguvu ya kumvuta huyu, sharti na mimi nimepata kitu cha kuweza kumvuta. Mawili, ima upate boya zuri ambalo ukimshika litaweza kuwavuta nyote wawili, umeelewa? Au upate mtumbwi wa kuweza kumtia ndani ya yule mtumbwi uye naye mpaka mtikao, au upate matungi yale ya kuzamia, pengine haonekani, mezama. Umefahamikiwa? Sasa ukiyataka kuazima kitu kama hiko kwa kazi hiyo, ni lazima umwazime. Umefahamikiwa?
Ndio.
Au bidhabhi au yadhbahu bihi, ama ataweza kutinda, pengine azime kitu hapa itakuwa ni kisu mathala. Yadhbahu bihi hayawanun muhtaramun, ataweza kutinda hayawani muhtaram, yakhsha mautuhu, ambayo yachelewa asife. Huyu hayawani asipookolewa akatindwa hapa atakufa jumbi. Tuazime iko kisu pale, itakuwa ni lazima mwandani wako ametaka kitu mwazime kwa lazima, ingawa kuwazima ni sunna. Saha kusihi min dhi tabarru'in, kwa mtu ambaye kwamba ni mutabarri'i. I'aratu ainin, kuazima kitu ghairu mustaaratin, kisichoazimwa. Lintifai, aweze kupata manufaa. Maa baqai ainihi, na kitabakia kile kile. Ni sunna au ni faradhi kuwazime aini. Aini ni chochote. Katika lugha neno aini hutumika ito, aini hutumika mai, aini hutumika kitu. Raaituhu ainuhu, nimemuona mwenyewe. Umeelewa? Nimemuona
Mwenyewe.
sina, nimemuona ito lake, kwa sababu aini ni ito. Tuangalie maneno namna yanavyokwenda. Mamlukun, kile kitu ni mamluku, Kimemilikiwa. Dhalika alintifau, yale manufaa yana mwenyewe. Huyu punda nilikuwa nataka kuendea shamba, ni manufaa nitayapata, lakini siwezi kuyapata manufaa ya punda huyu kwa sababu si wangu. Nikitaka niyapate manufaa ya punda huyu, mwazime, utaazimwa, utaendea shamba, na ukimaliza shughuli zako utamrudishia mwenyewe. Kwa hiyo yale manufaa ya kuweza kutukua punda wa watu kwenda naye matundoni shamba si yako yale. Yale ni manufaa huyapati mpaka uwazime. Walau biwasia, japokuwa manufaa yale ni mamluku biwasia au ijara au wakfu. Si lazima kiwe mtu kile kitu amekinunua, ni kitu kiko chini mwa mikono yake, itakuwa si milki yako. Manufaa yale si milki yako, ni milki ya ule mwenye nacho. Kwani alinunua yeye? Hakununua, lakini huwezi kuchukua kitu chake. Umefahamu? Na naonesha kama amenunua. Sasa pia inaonyesha kama amenunua. Ikiwa hiyo sheria wewe kwa kwamba mimi nimehusiwa nikitumia kitu hiki mwenyewe mpaka kufa kwangu, utakuwa pale hapana, ni wasia umetolewa, umefahamikiwa namna hiyo. Wa in lam yamlik al-aina, hata kama ile aina yenyewe hakuimiliki, lakini alikuwa nayo yeye nafasi ya kutumia kile kitu. Lianna al-ariya, sababu ariya taridu ala al-manfaa faqat, kule kuazima ni jambo lapita kwenye manufaa ya kile kilichoazimwa, haipiti katika kitu kilichoazimwa. Umeazima punda kwenda naye shamba, wewe utakuwa umeazima manufaa ya kule kupanda punda. Haimaanishi kwamba wewe umeweza kuazima punda kwenda naye shamba, basi wewe waweza kwamba ule punda pia ukamfanyia na lingine. Hukumiliki punda, umemiliki yale manufaa waliokuwa wataka kuyatumia. Sheria ni hapa. Lao nitakuona hukumpanda yule punda, wendao umeshika ukamba, uweshe tita la kuni ama upakize mawe, ndo bana teremsha mawe. Si lazima bana, ulazima kupanda, lazima kupakia bana, sababu ulichoazima kwake. Wakati ukienda kuzungumza, nataka kuendea shamba, umefahamikiwa so? Lakini hukuendea shamba tu, kweli wataka kwenda shamba, hama ndio na shamba, lakini hukunenda ndio kupakia mawe. Umeelewa? Uelewe, ukiazima kitu ni yale manufaa uliozungumza, mimi nataka kutumia hapa katika kitu chako. Ukiazima kupakia ukaonekana umepanda, utateremshwa. Waqayyada Ibn Rufa sihhatuhu au sihhatahu, Ibn Rufa ametilia qaidi kusihi aria min almawqufi alayhi, iwe ni kule aliyewakifishwa tu, sababu kitu chaweza kuwa ni manufaa kwako hukununua kama na wasia, au pengine ni maukufi kiliwakifishiwa. Mathalan, Tumeakifisha punda fulani, ametachukuliwa na janaria wa markazi, akaenda kupakia kuni. Umefahamikiwa? Huu ni wakfu wa markazi. Kwa hiyo kila ule ambaye kwamba yeye ni wa markazi aweza kumtumia ule punda kwenda kumtumia kwa namna atakayo. Akia mtu wa mahadi ataka punda, sharti mkubaliane, ende akatukue kuni ama ende akapande. Na wewe waweza Idrisa kufanya hilo, na huyu aweza, na ule mwingine aweza, maadamu ilikuwa ni wakfu wa talaba. Umefahamikiwa? Bima idha kana nadhiran, kwa kitu ambacho kwamba idha kana, ikiwa mauqufi alayhi, nadhiran, yeye ndiye nadhir. Qala al-Asnawi yajuzu lilimami i'aratu mali bait al-mali. Atwambia al-Asnawi kwa imamu. Imamu hapa ni ule mkubwa wa nchi, aweza kuazima mali ya baitul mali kwa kazi zake, au kumwazima mtu maadamu yeye ni imamu, ile baitul mali huwa yeye ndiye nadhir. Kwa hivyo aweza akatoa kitu kule akaazima. Mubahin, mali ambayo kwamba manufaa yaliyokuwa ni mubaha. Fala yasihu i'aratu ma yahrumu al-intifa'u bihi, haifai wala haisihi kuazima kitu ambacho kwamba kuchukua manufaa kwa kile haifai. Kaalatu lahwi, kama ala za matezo, ala za matezo huwezi kuazima, sababu matezo ni kitu hakitakiwi, na muradi wa matezo ni yale ambayo kwamba yatakayo kukuzuia na ibada. Umefahamu? Lakini ikiwa haitakuzuia na ibada haina neno. Hapo imetaja ala tulahwi tu, haikuelezwa ni lahwi gani, lakini ukiambiwa lahwi ni ngoma, ni mazumari, ni kadhaa ni kadhaa, hizi zote ingia katika ala tulahwi. Wa farasin, au kuazima farasi, wa silahin, ama kuazima silaha, liharbiyin, kumpa mtu harbi. Harbi ni kafiri ambaye kwamba hupigana na Waislamu. Amekuwa mtu ambaye kwamba yeye ni kafiri harbi, kuazima silaha, kuazima farasi, atatumia wapi? Si atakuwa kukupiga wewe? Hufai kumwazima. Wakaamatin mushtahatun, kadhalika hufai kumwazima mtu muyakazi, mushtahatun, kitamanikacho, likhidmati ajnabii, kwenda kumtumikia mtu tu. Bana, yule msichana wako wa kazi nataka uniazimu, na nguo nataka nifulie, nyumbani kuchafu sana, nataka nipigie deki. Naona sasa hapo, kumbuka mwenyewe wakati akipiga deki aweza kuokoa. Wa innama tasihu al-i'aratu min ahli tabarru'in, na i'ara Kusihi kwa mtu ambaye kwamba ni ahli tabarru. Wallahu wa rasuluhu a'lam.